Mimi 2022 nilisimama kura na huyu Peter Salasya na nikakubali alishinda. Ile kitu sisi tunataka tufanye, hata Kenya mzima tunasema kwamba watu wawe united ndio maendeleo ifanyike. Mheshimiwa Salasya, mimi nataka nikushukuru. Najua Omwami Peter anaweza kuwa na uoga kidogo sababu ya ile kofi uliweka yeye kwa kichwa, lakini mimi nataka nikwambie kuna mambo mengi ameitisha, lakini kuna yale ambayo amesahau. Mimi nataka niseme kwamba hii hospitali yetu ya Makunga iko katika constituency ya Mumias East, na tunataka uongee na gavana, ukae pamoja na Mheshimiwa Peter Walunya, mlete maendeleo hapa Makunga. Kitu ya pili nataka niseme kwamba hii soko yetu ya Makunga wakati tunapoongea saa hii haina mwangaza, haina mwangaza. Ile high mast ambayo ilikuwa imewekwa hapa Makunga saa hii ni karibu mwaka mzima haifanyi kazi. Nataka nikuhimize mkae kama viongozi muhakikishe kwamba kuna mwanga hapa Makunga. Kuleta hiyo hospitali ya Makunga level 4 hospital ilikuwa kwamba tuletewe madaktari, tuletewe nurses, tuletewe madawa. Na tukiwa hapa Makunga tunataka tukwambie gavana, tunakuomba tafadhali wewe utuletee hapa madaktari, utuletee hapa nurses, utuletee hapa clinical officers na utuletee dawa. Sababu hiyo hospitali ni level 4, lakini ukienda pale saa hii ni kama kwamba ni health center. Ilikuwa ikishapanda cheo tupandishe Musango dispensary iwe health center, Nyaporo iwe health center. Kwa hivyo nataka nikuombe ukiwa hapa namna hii, ukienda kukaa kule na hao viongozi, muhakikishe kwamba hii hospitali inashughulikiwa. Nataka nikwambie kwamba gavana, sisi tunataka tukuombe kama viongozi, hata hii barabara ambayo inapita hapa hivi kutoka kule Butere kwenda Ingotse, tunataka tukuombe kwamba hii barabara iwekwe lami, sababu katika mipango ile ilikuweko kitambo, hii barabara kutoka pale Lunza kupita hapa Makunga hadi Ingotse ilikuwa imewekwa program ya kuwekwa lami. Kwa hivyo na viongozi wa Wachakula akiwemo Mheshimiwa Peter Salasya, sisi tutaenda kuwapatia support. Kutoka supporter mrera bandu ya maendeleo. Niko sure mambo ya basari imeongelewa. Ndenyatie wikhale nende viongozi wa Kakamega. Nasikia kwamba mambo ya basari inapunguzwa. Tafadhali viongozi wa MCAs wa Kakamega mwende muongeze basari ili watu wetu wapate kuhudumiwa.